Dakika ya 85 Azizi Stephen Key anaandika goli la kwanza kwa upande wa Yanga. Dakika ya 89 Clement Mzize anapiga msumari wa pili, chuma kilichomaliza mchezo wa nusu fainali ya kwanza ngao ya jamii, na hata Yanga kuibuka na ushindi wa goli 2-0 mbele ya Azam FC. Miguel Gamondi anafanikiwa kumuuliza maswali magumu Joseph Dabo wa Azam, maswali ambayo yalimshinda kujibu. Niko hapa kukuonyesha ni maswali gani Gamondi aliuliza na Dabo alikosaje majibu. Nitakuonyesha silaha zote za kiufundi kocha Gamondi alizozitumia katika mchezo huo na hata kupata ushindi. Kumbuka, ushindi wa Yanga kwa Azam ni mwendelezo wa utemi na umwinyi ulioachwa na Nasruddin Mohamed Nabi, ambapo Miguel Gamondi ameamua kuuendeleza. Huenda hayo yote yasiwe ishu kubwa, isipokuwa ishu ikawa, je, ni kwa nini iliwachukua Yanga dakika 85 kushinda vita hii? Nitakuonyesha ni nini kilikuwa kinachelewesha matokeo hayo kiufundi. Labda nikudokeze tu kuwa imani ya Dabo kwa Feitoto, Bajana na Akaminko imemwangusha vibaya, na hiyo ndiyo imani iliyowaletea kipigo kitakatifu.
Kivipi?
Baki nami hadi mwisho. Kupitia uchambuzi huu utajua Gamondi amefikia wapi kimbinu ndani ya Yanga, lakini pia utajua kocha Joseph Dabo anaamini nini na kwa nini kakutana na zahama mapema. Twende sawa. Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia pana ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
Mifumo.
Katika mchezo huu Azam alijaribu kuingia kwa tahadhari kubwa, ukizingatia kocha Dabo hajawahi cheza na Gamondi na hakujua Gamondi angekujaje katika mchezo huu. Hii ilikuwa ni mechi ya kwanza kwa kila kocha. Dabo aliingia na mfumo wa 3-5-2 ambapo langoni alianza na Kinda, Foba, kisha mabeki wakati watatu Lusajo, Sebo na Manyama, kabla ya mawingbacks Chilambo na Sidibe. Katikati alianza na silaha zake za maangamizi tatu muhimu, Sospeter Bajana kama holding midfielder aliyesaidiwa kwa ukaribu na James Akaminko, bila kumsahau Faisal Salum Abdallah. Dabo alianza na wachezaji wake muhimu kwenye ushambuliaji Prince Mpumelelo Dube na Abdul Suleimani Sopu. Yanga wao kama kawaida 4-3-3, Gamondi aliamini ndio itakayompa majibu ya maswali magumu. Golini alianza na Djigui Diarra, beki kulia na kushoto ni Yao Atoura na Romarisa Mutambala mtawalia. Katikati ni Bakari Nondo Mwamnyeto na Ibrahim Bacca. Kiungo wa ulinzi alianza Khalid Aucho, juu yake Mudathir Yahya Abbas kama box to box na Faridi Musa Marik, bila kumsahau Skudu pembeni kushoto, Musonda katikati na Max Nzengeli akicheza free roll kwa kutokea kulia, kushoto na katikati. Ukiitazama mifumo yote miwili utabaini kuwa ilitawaliwa na ugeni. Joseph Dabo 3-5-2 yake haikuwa na makali mengi pembeni mwa uwanja. Muda mwingi alihakikisha eneo lake la ulinzi halikosi mabeki wanne. Maana yake dhana ya kupata mawingbacks wakali wakiwa nusu ya mpinzani ilikufa na kilichobaki ni Azam kujilinda. Hii ni sawa na Gamondi, naye aliamua kujilinda kwa kujipa tahadhari hasa eneo la kati, na ndiyo maana hakukuwa na winga Pasel eneo la kulia, kwa maana katika dakika 10 za mwanzo Faridi Musa alibaki katikati, huku Max Nzengeli naye akicheza kwa uhuru kwa kuliunganisha eneo la kati na la pembeni mwa uwanja.
Yanga na staili yao ya uchezaji.
Ukisikia tactician, basi Gamondi naye nampa credit katika mchezo huu. Mbinu za Gamondi kiuchezaji ziligawanyika katika vipindi viwili vya mchezo, kwa maana kipindi cha kwanza na cha pili. Katika kipindi cha kwanza Yanga iliugawanya uwanja katika kanda tatu: ukanda wa chini, build up zone, ukanda wa kati na ukanda wa mwisho, yaani final third. Katika kanda hizi tatu Gamondi alisisitiza zaidi na inaonekana alifanyia sana mazoezi timu yake kuwa bora sana katika ukanda wa chini, yaani wasiruhusu kupokonywa mipira wakati wa build up. Hapa timu ilitakiwa kuhakikisha inaufikisha mpira salama katika ukanda wa kati na wa mwisho bila shida. Diarra, Mwamnyeto na Bacca walicheza kwa muunganiko mzuri na mabeki wa pembeni kama Yao Atoura, Romarisa Mutambala na kiungo wa ulinzi Khalid Aucho. Ukanda wakati wa Yanga ndio ulikuwa kila kitu, ndio ukanda uliotawaliwa na Max Nzengeli ambaye alitwishwa jukumu zito la kushuka kwenye kiungo na muda huo huo kushambulia. Mzigo huu ulisababishwa na Gamondi kutoanza na standing striker. Kennedy Musonda ambaye alianza pale juu alitokea pembeni zaidi, hasa upande wa kulia tulikomzoea kama wing forward. Aliyeingia kuchukua nafasi ya Skudu aliyeumia dakika ya 7, kwa maana Crispin Ngushi hakwenda kusimama katikati kama standing striker, bali alicheza kwa uhuru pembeni kulia na kushoto. Maana yake tatizo la standing striker liliendelea kuitesa Yanga na kutoa mzigo kwa kiungo wa ushambuliaji Max Nzengeli. Hizo zilikuwa ni nyakati ambazo Yanga ilikuwa na mpira. Twende tukaone bila mpira Yanga ilichezaje? Mbinu ya kugawa uwanja katika kanda tatu inaonekana kuwa ndio msingi mkubwa kwa Gamondi wakati wa kushambulia na wakati wa kujilinda. Katika kipindi chote cha kwanza, Yanga walikuwa wakikabia ukanda wa kati, kwa maana waliwaachia Azam kuanzisha mashambulizi kutokea langoni, lakini walipofika ukanda wa kati, Yanga walihakikisha wanakuwa wakali kukaba na kuziba mianya yote ya wazi. Hapo ndipo Azam waliporwa mipira. Bila shaka uliona vita ya Mudathir Yahya Abbas kumzuia Faisal, vita ya Faisal kwa Mudathir na Aucho. Vita ile ilikuwa ni ya kimkakati kabisa. Kukabia ukanda wakati kwa Yanga kuliwafanya japo Azam kuonekana kuwa na uhai, japo kulifikia lango la Yanga. Kukabia katikati kuliipa mechi uwiano wa 50-50 katika kipindi cha kwanza. Hii inathibitishwa na takwimu za kipindi cha kwanza ambapo Azam walipiga shuti moja pekee nalo likalenga lango. Yanga walipiga mashuti mawili na hakuna lililolenga lango. Timu zote zilifanya madhambi mara 9 kila moja. Kipindi cha pili Gamondi akaja kivingine, na hapa ndipo alileta maswali magumu kwa kocha Joseph Dabo ambayo alishindwa kuyajibu na ndiyo maana akaadhibiwa. Yanga walibadilika kutoka kukabia ukanda wa kati hadi kukabia ukanda wa juu, yani high pressing. Lakini pia aina ya ukabaji ilibadilika kutoka kuweka ukando wa kuzuia pasi kupita katikati ya uwanja hadi kupress kwa kunyang'anya na kushambulia kwa kushtukiza. Aina hii ya ukabaji iliwalazimisha Azam kufanya makosa wakiwa katika ukanda wao na matokeo yake kuruhusu kufungwa goli la pili. Kiufupi, silaha kubwa ya Azam katika kipindi cha kwanza ilikuwa ni kufanya smooth build up kutoka ukanda wa chini. Gamondi akawazuia kwa kufanya high pressing. Azam wakawa wanashindwa kufanya build up. Kocha Joseph Dabo akaamua kumwingiza mshambuliaji mwili nyumba Arasan. Lengo ni kwenda kuhold mipira mirefu itakayopigwa kutokea ukanda wa chini. Kwa bahati mbaya ilionekana kulikuwa hakuna mawasiliano mazuri kati ya safu ya ulinzi na kocha Joseph Dabo, na ndiyo maana licha ya kocha kumwingiza Alasin, lakini mipira mirefu kutokea nyuma haikupigwa. Bado safu yake ya ulinzi iliendelea kupiga pasi za katikati ya uwanja walikocheza Akaminko, Bajana na Feitoto. Kiujumla, katika mchezo huu Gamondi aliingia kwa tahadhari kubwa, lakini pia Joseph Dabo naye alifanya hivyo. Gamondi alijaribu mbinu ya kwanza kukabia middle zone, ilipofeli akaamua kukabia high zone. Azam wakashindwa kutatua mbinu ya Gamondi, matokeo yake wakaruhusu kufungwa. Ni imani yangu kuwa kutokana na mechi ya kwanza Gamondi atakuwa ameongeza kitu kwenye mbinu zake kuelekea mechi ya fainali dhidi ya Simba. Bila shaka anajua kinachomsumbua ni standing striker, lakini pia anajua kutokana na aina ya kikosi alichonacho anahitaji kukabia ukanda gani wa uwanja. Niambie, umeionaje mechi hii? Kuelekea katika mchezo wa fainali dhidi ya Simba, ipi nafasi ya Yanga? Hakikisha una subscribe kabla ya kucomment. Hadi wakati mwingine, kwa heri.